Mara baada ya kuwepo na tetesi nyingi mtaani kutoka kwa wachambuzi tofauti tofauti kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama kuhitaji kusajiliwa na klabu ya Yanga, leo hii Gamondi ameweza kujitokeza hadharani na kuweza kufunguka mazito kuhusiana na ukweli ambao uko ndani yake kati ya mchezaji Clatous Chota Chama pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa nikukumbushe tu, kama bado hujabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu hayo yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Twende moja kwa moja kuhusiana na swala zima la mchezaji Clatous Chota Chama ambaye mara kwa mara amekuwa akitajwa kuja kujiunga na klabu ya Yanga, lakini swala hilo limeonekana kuwa gumu kutokana na kwamba tumekuwa tukishuhudia baadhi ya madirisha ya usajili yakifunguliwa, lakini mchezaji huyu amekuwa hawezi kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Sasa leo hii kocha Gamondi ameweza kufunguka mazito kuhusiana na kile ambacho waandishi wa habari wameweza kumuuliza mara baada ya kuhojiwa kwamba anamhitaji mchezaji Clatous Chota Chama katika dirisha kubwa la usajili kutokana na uwezo wake ambao ameweza kuuona, lakini pia nafasi ambayo ameweza kuiona imekuwa ikipwaya katika kikosi cha klabu ya Yanga. Kocha Gamondi amedai kwamba kwa sasa kikosi cha Yanga kimejitosheleza kila idara na aamini kwamba Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuja kuisaidia klabu ya Yanga kwa sasa, kutokana na kwamba tayari wachezaji waliopo wanafahamu majukumu yao na ndio maana wamekuwa wakifanya vizuri na kupata ushindi mkubwa katika mechi tofauti tofauti za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, lakini pia Azam Confederation Cup pamoja na Mapinduzi, ambapo amedai kwamba anaamini katika michuano ya kimataifa hususan katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika CAF, Yanga itaweza kufanya maajabu makubwa kama yale ambayo imefanya katika kombe la shirikisho ambapo tulishuhudia Yanga ilifika katika hatua ya nusu fainali. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana hiki ambacho amekijibu Gamondi mara baada ya kudai kwamba Clatous Chota Chama hana nafasi katika kikosi cha klabu ya Yanga? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.